Na watu wengi wanaishi na roho ya kukataliwa, roho ya kupingwa. Chochote wanachokifanya hakina ustawi. Ukigeuka huko nje, unachokiona chochote, hayo ni mafundisho. Huwa nafundisha kwa vitendo. Ukipanda migomba ni matendo uone, ukipanda matunda uone, ukipanda maua uone. Hiyo ni mikono ya uzidisho. Mikono yako kama haina uzidisho, ukipanda ua pale linanyauka. Sasa angalia maua yote hayo madhabahuni, ni mkono wa mtu mmoja. Nenda nje, ni mkono wa mtu mmoja wenye ustawi. Nahitaji kustawi, nahitaji kuzidishwa, nahitaji kuongezwa. Chochote unachokitaka, unachofanya kiongezeke. Kuna watu wanapambana na watoto, mtoto ameshindwa mitihani, mtoto nini? Kinachotakiwa ni upako. Upako ni nguvu za Mungu. Kuna watu wanaamini nguvu za shetani kuliko nguvu za Mungu. Mimi huwa nakataa, sitaki mtumishi wa aibu. Nimesema aibu. Unajua watu wakishindwa kuwa na nguvu za Mungu watakuwa na nguvu za shetani. Unatakiwa uwe na nguvu za Mungu. Kwa hiyo sana kujazwa nguvu za Mungu, na ukishapokea ule upako, angalia usiku na watu. Sasa kuna mtu anajazwa upako alafu akitoka nje anageuka, anakuwa ni mtu wa kawaida, anakuwa ni Mungu. Huo upako kila mtu anaugombania. Upako ni mafuta. Daudi alitambulishwa na mafuta aliyo nayo. Angalia, anaenda ikulu. Wakati anaenda ikulu, yuko Sauli ni mfalme, lakini anaenda kutawala juu ya ufalme mwingine. Hakuna mtumishi aliyeteseka kama Daudi. Alienda kukaa kwenye ufalme ambapo kuna ufalme. Wewe unafikiri ni upako wa kiasi gani? Sipendi uwe mtumishi ambao una upako, mtoto wa nyoka mwenyewe. Haiwezekani mama yako nikashinde milimani ninalia, ninamlilia Mungu, halafu nije hapo uwe mtumishi wa kawaida au uwe mshirika wa kawaida. Natakiwa uwe mshirika mwenye power, mwenye nguvu za Mungu, mwenye upako. Ukitokea mahali wanasema yes, mtoto wa mfalme. Mtoto wako anatambulika kwenye vitu. Angalia aibu mtoto wako akifanya vibaya hata shuleni, unasikia vibaya ndani. Na mimi nikiona mtoto anafanya vibaya hapa, ninasikia vibaya. Usiwe hivyo. Mimi haiwezekani Mungu anipe nguvu za Mungu alafu uwe na nguvu za kawaida. No. Hello? Mungu atusaidie. Sasa leo nitafundisha kwa haraka haraka kwa sababu jioni nina upako wa ukombozi. Ukombozi juu ya watu. Mungu ameniambia wiki nzima takiwa uvuke. Kama kuna vitu unatakiwa ufanye, weka ratiba kwamba wiki hii ni wiki ya kumtafuta Mungu. Mtafute mtu mwenye vitu. Unaweza kaenda kutafuta vitu na usivipate. Tafuta mtu aliyebeba vitu vyako. Hii wiki itenge, mwambie Mungu, hii wiki namtafuta mtu aliyebeba vitu vyangu. Kuna watu wanatafuta vitu alafu hamtafuti mwenye vitu. Tafuta mtu aliyebeba hatima yako. Tafuta mtu aliyebeba kipawa chako. Tafuta mtu aliyebeba mafuta yako. Tafuta mtu aliyebeba utajiri wako. Ni wiki moja, lakini itakuwa sio ya kawaida, ni ya historia. Kuna mtu anaelewa? Tunaenda sasa. Chana na chakula. Chakula ni kwa tumbo, nguvu za Mungu ni kwa roho. Kuna mtu anaelewa? Kati Mungu yuko kwenye upako, watu wanaangalia sana. Ndio huyo mtu yuko mwilini sana sana. Acha nikupeleke haraka haraka, nini maana ya uamsho? Hatuwezi kuleta somo la uamsho alafu na nguvu za Mungu zisidhihirike, itakuwa ni maigizo. Mungu akija na uamsho, amekuja kuamsha vipawa, karama, uchumi, afya, nguvu, elimu. Mungu akileta uamsho, analeta uamsho. Ni nini? Ni mtu kutoka kwenye usingizi. Ndio maana Mungu anakuamsha mwaka huu sio mwaka wa kulala. Achana na vitanda. Tena watu wanalala sana kwenye mvua. Achana na kitanda. Kitanda kinakubembelezea umaskini. Oh. Sema kichocheo. Kichocheo cha uamsho. Kichocheo cha uamsho. Naomba nisomee msomaji wangu mzuri sana. Timotheo 1:6. Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 1:6. Naomba nisomee kwa haraka haraka. Changamka, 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 tunaenda na vyombo vyetu vina shida leo. Haleluya. Haleluya. Nisomee mtumishi unayeandika hapo. Nisomee, nisomee, nisomee. Nisomee Timotheo. Timotheo wa pili 1 mstari wa 6. Mambo ya kiungu yanachocheka. Sema mambo ya kiungu yanachocheka.
Mambo ya kiungu.
Ni nini kinachochochea mambo ya kiungu? Mambo ya kiungu. Mambo ya kiungu. Tena leo nilitaka nifundishe kichocheo cha uamsho na aina za watu ndani ya kanisa. Hata ukiwa kanisani utajua aina ya watu ambao wako ndani ya kanisa. Nitazungumzia kidogo ni watu wa namna gani. Kuna watu wa aina tatu. Hawa watu lazima wajue. Ukileta uamsho unakuja kuleta sasa kitu ambacho kinaleta nini? Uamsho ndani ya kanisa, au uamsho ndani ya uchumi, au uamsho.
Neno la Bwana linasema Timotheo wa kwanza 6 mstari wa kwanza.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 6. Mambo ya kiungu yanachocheka. Mwambie jirani yako, mambo ya kiungu yanachocheka.
Mambo ya kiungu.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 6. Soma.
Neno la Bwana linasema
Ndiyo.
1 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha kuichochea karama ya Mungu.
Sema kuchochea karama.
Kuchochea karama,
Ninakuuliza mtumishi ulioko mahali hapa, ni karama gani ulio nayo? Ni kipawa gani ulicho nacho? Kila kitu kinachochewa. Huyu ni Paulo anamwambia Timotheo, uchochee karama. Chochea ile nguvu iliyoko ndani yako. Chochea ile neema. Chochea. Uichochee nini? Endelea kusoma.
kuichochea. Kwa sababu hiyo nakukumbusha
Na kukumbusha. Sema mambo ya Mungu yanahitaji kukumbushwa.
mambo ya Mungu yanaitwa
Hili somo inawezekana ulishalisikia, hili somo inawezekana ulishafundishwa, lakini amesema nikukumbushe. Inawezekana wewe ni mtunza madhabahu, umesahau nafasi yako. Inawezekana wewe ni mwimbaji, umesahau nafasi yako. Inawezekana wewe ni mchungaji, umesahau nafasi yako. Inawezekana wewe ni mtoaji, umesahau nafasi yako. Halo? Hapa Timotheo anaambiwa, anakumbushwa achochee nini?
karama
Karama. Karama ni nini?
nguvu za Mungu.
Kipawa. Karama, kipawa. Vitu vinavyokaa ndani, hivi vitu vinachocheka. Hakuna maarufu wa kuomba, hakuna maarufu wa kutoa, hakuna maarufu kusema huyu ni mfanyabiashara. Anachochea. Maana yake anaweka bidii.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha
Kwa sababu hiyo nakukumbusha
uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako
uichochee karama ya Mungu iliyoko ndani yako
kwa kuwekewa mikono yangu.
kwa kuwekewa mikono. Ndio maana nilikuwa nawawekea nini?
Mikono.
Nimesema nilikuwa nawawekea nini?
Mikono.
Ili kuamsha nini? Kilichoko ndani. Kile kilichoko ndani hakiwezi kuamka kama hujakiombea. Halo?
Amina.
Unajua mchawi anaweza akajua kwamba wewe una nyota ya bilionea, lakini wewe usijua kwamba una nyota. Baraka zote huwa zinakaa ndani. Baraka zinakaa ndani. Utajiri wote unaanzia ndani ndio unakuja nje. Hivi naongea na mmoja anayenielewa. Huku kidogo amechangamka. Naongea na mtu mmoja anayenielewa. Navyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa unaona nini ndani yako? Wewe ni nani? Una kipawa gani? Kuna mwingine hapa ni mhubiri lakini hajijui kwamba ni mhubiri. Kuna mwingine yuko hapa Halo? Ndio maana unaweza ukawa unasonga ugali, ghafla gesi ikakata na ugali haujaiva. Utakula ule ugali? Utakuwa ni ugali au ni uji? Ni uji. Kwa hiyo kuna watu karama zao zimelala. Uamsho maana yake ni kuamsha kitu kilicholala, kitu kilichozimishwa. Kuna watu hawaendi tena kazini kwa sababu biashara. Na siku ya maombi, kila siku ukiomba, mwambie Mungu, naomba nisizoelee madhabahu wala nisimzoelee mchungaji wangu, kwa sababu ukishamzoelea hana mafuta yako, ana mafuta ya mwingine. Ndio kanuni ya protokoli za kimbingu. Karama yako inaweza ikafa na isichochewe na mtu yoyote. Mungu wakati niko kwenye maombi akaniambia, waambie watu wawe na unyenyekevu. Wawe na nini? Unyenyekevu. Unyenyekevu ni utii wa ndani ambao Mungu akija anakuja kumbariki mtu katikati ya kutii. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo karama au vipawa au maongezeko yaliyoko ndani yako yanaweza yakakaa mpaka siku akitokea mtu wa kuja kuchochea, wa kuja kuamsha. Kuna mtu hapa ataombewa, hatakuwa kama alivyokuwa, hatakuwa kama alivyokuwa. Hatakuwa kama alivyokuwa. Wakati naombea mikono ya baadhi, nikaona watu mikono yao wanaenda kudry. Wanaenda kudry. Huyu ni nabii wa mmoja ambaye yuko rohoni, anaona ulimwengu wa roho na anausoma ulimwengu wa mwili. Pokea. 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 Kabla mwaka haujaisha, pokea. Nampenda Yesu wangu anayeheshimisha vinyonge, anayeketisha nini nini, vinavyojiinua vinawekwa chini, vinyonge vinainuliwa. Inawezekana kwenye familia yako wewe unajiona ni mnyonge, lakini Mungu anataka kuinua. Usiogope, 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 usifanye nini? Usiogope. Tatokea pale nyumbani kwenu, wataanguka kifudifudi, wataanguka kifudifudi, wataanguka kifudifudi. Oh. Nimekwambia mambo ya kiungu yanachocheka. Yaani mambo ya kiungu yanachocheka, mambo ya Mungu yanainuka. Usijisahau ukajiona wewe hufai. Nimekwambia mambo ya Mungu yanatofautisha watu.
Amina.
Amina.
Amen.
Lakini kama mambo ya Mungu yanachocheka, basi yanaweza kulala. Kama mambo ya Mungu yanachocheka, basi yanaweza kulala. Kwa hiyo uamsho ukiona umekuja, umekuja kuamsha kitu kilicho lala. Au nikupe kapointi kengine, uamsho ni kuondolewa roho ya uchovu wa kiroho. Uamsho ni kuondolewa roho ya uchovu kiroho. Kuna mtu amechoka kiroho, hawezi kuomba. Alikuwa anaomba, hawezi kuomba. Alikuwa anafunga, hawezi kufunga. Alikuwa anatoa, atoi tena, wala hata hakumbuki bahasha yake iko wapi. Lakini zamani alikuwa akifika anatafuta bahasha yake iko wapi ya sadaka, anatafuta bahasha yake ya fungu la 10. Yaani alikuwa ni mtu ambaye ana moto ndani. Ghafla ule moto ukakata, ghafla lile wingu likakata, ghafla ule uwepo ukakata, akawa ni mtu wa kawaida. Uchovu kiroho. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuleta hili somo.
Mimi nitanyanyuka tena kiroho. Amen. Kwa hiyo uamsho ni kuondolewa uchovu wa kiroho. Ulikuwa umechoka, huwezi kuomba, uchovu unaondoka. Ulikuwa umechoka, huwezi kufunga, uchovu unaondoka. Ulikuwa umechoka, huwezi kwenda kanisani. Kuna mwingine wakati niko naomba mlimani, nilikuwa naona analetwa kanisani, anaburuzwa kama ng'ombe anaenda kunywa maji. Twende kanisani, twende kanisani, twende. Yaani unalazimishwa, kiroho umekufa. Kwa hiyo Mungu amekuja kuamsha uwe na moyo wako kupenda ibada. Wakati tuko kwenye dini tulikuwa tunaongeza viti kanisani kwa sababu wale wasioenda kanisani siku ya mwaka ndio wanajaa kanisani. Kwa hiyo wageni wanakuwa wengi. Yeye huwa anaenda kanisani mwaka hadi mwaka, hana uamsho, hana uamsho, hana mguso, hana cha kumpeleka kanisani. Huyu mtu anaenda kwa kusukumwa. Jamani, naomba mzime hiyo nitaweza. Kama umechomeka inaleta shida. Nataka utulivu kidogo. Ngoja niwaambie, wakati wa ibada neno ndio mtu anapata mkojo. Wakati wa kumtolea Mungu ndio mtu anapata mkojo. Uamsho ni kuondolewa uchovu wa kiroho. Ukiona umechoka unahitaji uamsho. Hatuwezi kuleta uamsho kabla hatujakuandaa na damu ya Yesu. Wangapi walikuwepo Jumapili? Wangapi walishiriki meza ya Bwana? Safi kabisa. Ile meza ya Bwana ilikuwa inakuandaa kuja kwenye uamsho kwa jambo lolote utakalolifanya. Haleluya. Nisikilize vizuri. Nisikilize. Nina muda mchache sana wa kuongea na wewe. Kwa hiyo hapa Timotheo anaambiwa kitu cha msingi. Ana vitu vya thamani ndani yake. Yeye ni mwombaji, yeye ni mtoaji, yeye sijui ni nini. Ana neema kama ya Paulo, lakini anaambiwa achochee. Halo, achochee. Achochee. Asirizike na alicho nacho. Ndio maana sitaki uimbe tu Arusha. Nenda na mikoa mingine, nenda mpaka Marekani. Sitaki uhubiri tu Arusha, nenda mpaka Marekani. Sitaki uwe mfanya biashara wa Arusha tu, nenda mpaka Dubai. Pokea wewe uliyeitika. Uamsho unatafutwa. Andika hizo point. Uamsho unatafutwa. Usije ukafikiri uamsho utakukuta hapo umelala. No, lazima utafute. Uamsho unatafutwa. Uamsho ni gharama. Kuna mtu mwingine anataka mafuta. Ngoja nikwambie, kuna siku nimeshangaa. Mimi tukimalizaga ibada huwa narudi hapa kumshukuru Mungu. Wakati nimerudi namshukuru Mungu na shangaraza niko rohoni. Ghafla nikaoneshwa viti vitano, wale watu waliachiliwa mafuta wakapokea. Alafu ghafla nikakuta yale mafuta wameacha kwenye viti. Nikamwambia Mungu, hao si walipokea yale mafuta? Akaniambia chukua hayo mafuta, yachukue mwenyewe. Ghafla nikashangaa nimebeba yale mafuta nikayaingiza ndani yangu, nikawa na nguvu mpya.
Haleluya.
Sema nikawa na nguvu mpya. Niliona kitu cha ajabu sana. Yaani nilipopokea yale mafuta kara masoto, nilinena masaa 12. Kunena sio kwamba kwa Kiswahili kunena. Maana yake nilichukua mafuta ya watu wangapi? Inawezekana unaachiliwa mafuta alafu unayaacha kwenye kiti. Na ishu ya kuacha mafuta kwenye kiti, angalia ukitoka kanisani, maneno maneno. Umemwona, mafuta yanaondoka. Ukijazwa mafuta mtu asikukaribie. Yanaweza yakatabia yeye akapokea ukatoka mtu. Misa ya mafuta mwenzangu nakaanga vizuri sana. Sichezi mbali na mafuta. Halo. Kwa hiyo nimekwambia uamsho unatafutwa. Jumatatu nikaingiza ibada ya Jumapili. Nilipoingiza ibada ya Jumapili nikawa na semina nadhani kama ya siku 3 4. Ghafla nikasikia sauti inaniambia nenda mlimani. Naenda kutafuta nini? Sema uamsho.
Ya hii. Yaani utakuwa mshirika yule ambaye unaamshwa na remote na mota, wakuwashie mota hapo ndio uende kanisani. Kwa hiyo uamsho unafanya nini? Ni gharama. Kupata uamsho ni gharama. Namba 3, uamsho hauokotwi. Sema uamsho hauokotwi. Kuna mtu anasema nitaenda tu kuokota. Sio hela kukuta imedondoka kusema utaokota. Uamsho hauokotwi. Uamsho sio muujiza. Halo? Kuna mtu anasema nitapokea tu kama muujiza. No! Uamsho sio muujiza. Uamsho sio muujiza. Muujiza nilikwambia ni kitu pa pa pa. Yapo na hapo. Amekuja kiwete, umemwekea mkono amekimbia. Huo ndio muujiza. Lakini uponyaji ni taratibu taratibu taratibu. Amen. Kwa hiyo uamsho sio muujiza. Hapa nataka nikwambie, kanisa likikubali kulipa gharama, uamsho ni kivutio cha kanisa. Kanisa likikubali kulipa gharama, ni gharama gani wewe unapaswa ulipe? Ni gharama gani unapaswa kufanya? Kanisa likikubali kulipa gharama, kanisa litakuwa na uamsho wa kivutio. Watu watatoka Marekani watakuja kutafuta kwa Mrombo. Watu watatoka Kenya watatafuta kwa Mrombo. Alo, kanisa litakuwa na kivutio. Kivutio ni kama sumaku. Kivutio ni kama nini? Sumaku. Yaani mtu atakuwa kule atasema no, ninaenda kwa Mrombo. Kule kwa Mrombo ambako hakujulikani, huko huko. Kwa sababu gani? Kanisa limekubali kulipa gharama. Na gharama unayopasa kulipa ni nini? Ni kukaa kwenye miguu ya Mungu. Ni kukaa kwenye miguu ya utakatifu. Ni kukaa kwenye miguu ya maombi. Ni kumsikiliza Mungu anasema nini. Kanisa lilipe gharama. Nimesemaje wana wa Mungu? Kanisa likilipa gharama litakuwa na uamsho, na huo uamsho utaleta kivutio. Mungu atusaidie. Kulipa gharama ni jambo la ndani. Kulipa gharama, uache kitanda na mvua inanyesha, useme naenda kukesha. Juzi nadhani unabii nao tu ni kama mlikesha watu wawili. Uongo ukweli? Watu wangapi walikesha? Kama ulikesha nyanyua mkono. Kesha. Ulikesha hapa. Huwa tuna mkesha wa Ijumaa. Kama ulikesha hapa nyanyua mkono. Oh, angalia, angalia. Nimesema usiangalie chini, angalia, nyanyua mkono. Njoo hapa. Njoo hapa. Kanisa zima. Na hili kanisa linajua mchungaji yuko mlimani. Na hili kanisa linajua kila Ijumaa tunamkesha. Na hili kanisa watu wamelala. Ni mtu huyu. Ezekiel 22 mstari wa 30. Atoke mtu mmoja asimame mahali palipobomoka. Muulize jirani yako, tangu umeanza kulala kwenye hicho kitanda kilishakupa asante? Alo, uvivu wa kutomtafuta Mungu, uvivu wa kutolipa gharama ni uvivu wa kutopata na nini? Uamsho. Alikesha na Musa. Riziki alikuwa na umu. Kamanda alikuwa umu. Kamanda alikuwa rohoni. Pigie makofi. Pigie makofi waliokesha. Haleluya. Kanisa linatakiwa lilipe gharama. Unasikia mtumishi Abel? Lipa gharama. Lipa gharama. Mvua inanyesha, nenda mlimani katafute uso wa Mungu. Kwa nini wachawi wanalipa gharama kukunyanyasa wewe? Kwa nini wachawi wanalipa gharama mpaka wanakutesa? Wanakupindisha mpaka miondoko? Kuna watu ni walemavu, lakini mchawi amelipa gharama. Mchawi amelipa gharama, amehakikisha mwaka hadi mwaka upokee chochote kwenye mikono yako, na wewe umeridhika, umelala. Umesema Mungu anajua. Mungu hajui. Mungu anajua na wale Jua. Ndio maana amesema na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Heshima na utajiri iko kwangu. Amen, mwana wa Mungu. Kanisa linatakiwa lilipe gharama. Yesu akashangaa, anatafuta watu wa kulipa gharama hawaoni. Sema kulipa gharama. Kulipa gharama ni jambo la ndani, ni kujitoa, ni kujiriziki maisha yako. Usifikiri nguvu za Mungu tu ni kawaida. Tunatofautishwa na gharama tunayomtafuta Mungu. Angalia hata mfanyabiashara anaweka bidii. Saa 11 ameamka amefungua duka. Wewe unakuja kufungua saa 5, wapi na wapi? Wewe utalingana naye? Analipa gharama halali. Mchawi analipa gharama, anatoa mpaka mama yake mzazi anamuua kwa ajili ya kutaka nguvu. Alafu watu wa Mungu tunasema tunataka upako. Hakuna upako, upako unatafutwa tena kwa gharama. Taka kuwa bilionea huko mahali hapa. Naongea na bilionea mmoja anayenisikia. Lazima ulipe gharama. Lazima ujitoe kwa gharama. Lazima ujitoe kwa nguo zako zote, kwa muda. Achana na hicho kitanda kinakubembeleza. Tena sasa hivi umeandaa mpaka blanketi kubwa kwa sababu na baridi. Achana na hiyo biashara. Utatofautishwaje? Wanaposema uamsho, Mungu anataka aone mtu mmoja ambaye amechukua maamuzi. Alo, sema maamuzi. Kwa kweli nisikudanganye. Kanisa likilala linaleta madhara. Kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Kama kwenye familia kuna mtu aliyeokoka, anatakiwa asiwe na usingizi wa kiroho. Mume wako unataka awe na jina, awe na nyota za kimataifa, lazima ulipe gharama. Lazima uachane na usingizi. Usingizi ni zao la ufukara. Mwambie jirani yako, usingizi ni zao la umaskini. Haleluya. Kwa hiyo uamsho ni kivutio cha kanisa. Kanisa ambalo halina uamsho haliwezi kuvutia mtu yoyote. Nimesemaje? Uamsho. Yaani kila siku Mungu anipe neema uamsho wa kuimba hapa. Uimbaji hapa. Uamsho wa kuimba, wa kumwabudu Mungu katika roho. Uamsho. Kuna mtu ananielewa? Yaani Mungu akupe neema. Mmesikia nyinyi niliowachaguaga wakina Paulo mkanyamaza. Mungu atawauliza. Yaani haijalishi ukifika pale mlangoni, unaambiwa unataka nini? Nataka niingie, kwambia no. Kwa nini? Uliacha kazi yangu. Uliacha nini? Kazi yangu. Ambia nenda. Kwani Yona aliambiwa? Yona aliambiwa hivi, usafiri wako ni wa samaki. Nenda kwenye kazi yako. Halo? Yaani utarudishwa langoni. Lango likitaka kufungwa au rudi. Kwa sababu gani? Uliacha uamsho, kazi ya Mungu. Na watu wameacha kazi ya Mungu kwa siri sana. Yaani hawaonekani, ni kama wapo lakini hawapo, ni kama wapo lakini hawapo. Na wewe kwa uhakika kabisa ndani yako unajua kwamba nipo au sipo. Kazi ya uamsho ni kuamsha kile kilicho ndani. Kama Mungu amekupanda umtumikie, anahitaji kuangalia ile nafasi. Kama alivyompanda Adamu kwenye bustani ya Edeni, akampa ile bustani, akamwambia lima utunze. Alo, nini? Nini? Uamsho.
Amen. Haleluya.
Kaniambia mara hizi. Kaniambia mara hizi. Mungu anataka mtu anayeambiwa na kuisikia sauti ya Mungu na kuitendea kazi.
Amena.
Sasa uamsho ni kuja kuamsha vile vitu ambavyo vilikuwa vimelala au vimekufa au vimeibiwa au vimechukuliwa Unataka uwe milionea, unatakiwa uwe na uamsho mpya. Achana na maisha ya zamani ya kung'ang'ania. Mimi hapa hapa. Mungu anataka akubadilishe, akutofautishe, akupeleke hatua nyingine, utambulike. Tena utambulike kimataifa. Acha kung'ang'ania. Watu wanasema mimi nataka wokovu ule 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 ule, na miaka 20 kwenye wokovu. Kwenye wokovu miaka 20, umemvunia nini matunda Mungu? Umemletea nini kwenye ufalme wa Mungu? Umezalisha nini? Miaka 20 huko kwenye wokovu, umezalisha nini kwenye wokovu wako? Ufalme wa Mungu unajivunia nini? Unaweza ukasimama na nini ukasema mimi nimesimama hapa na majitu matano haya nimeyaleta kwako Yesu. Kama uinjilisti hamna, hakuna uamsho. Kama kuvuna kondoo kuwaleta kwa Yesu hamna, hakuna uamsho. Halo? Mungu anataka uamsho. Kanisa lenye uamsho ndilo kanisa la kivutio. Kanisa linalozalisha kwa wingi kuleta watu kwa Yesu, hilo kanisa linapata kipaumbele kwenye ufalme. Mathayo 28:19 anasema hii amri na mamlaka ninawapa, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu mkiwabatiza. Hiyo ni amri na ni mamlaka. Mungu ametuambia tukafanye watu kuwa watu wake wakaokoke, tukawashuhudia habari za huyu Yesu. Muulize jirani yako, umezalisha wangapi mpaka sasa? Huu ni mwezi wa 4. Una wangapi umewaleta kwa Yesu? Unaweza ukasimama nao, unaweza ukamwambia Mungu ni hawa hapa nimekuletea matunda. Mungu anachotaka ni uamsho. Nisikilize na uniangalie vizuri, kabla mwaka hujaisha, leta mavuno kwa Yesu. Kidogo wamechangamka. Nimesema leta mavuno. Hata mambo mengi, hata maswali mengi, hata kujitetea kwingi. Wakristo wana tabia ya kujitetea. Oh, mimi na kazi nyingi. Mungu amesema tumletee matunda. Mti usiozaa hakuna utetezi. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendi, saa nyingine sio uchawi wamekuroga, ni Mungu anataka mzalie matunda. Halo? Tuendelee mbele kidogo na kufundisha uamsho nini. Kanisa ambalo halina uamsho haliwezi kuvutia. Jambo lingine, usingizi ndio unazuia uamsho. Usingizi ndio unazuia uamsho. Usingizi wa kiroho ndio unazuia uamsho. Uamsho sio jukumu la mchungaji. Wow. Nimesemaje? Jukumu la mchungaji, nani anaweza akasimama akanipa akaniambia? Mwanafunzi ambaye kidogo amejifunza. Jukumu la mchungaji ni nini? Yes. Karibu. Jukumu la mchungaji ni nini? Amina. Ni kuwalisha neno, ni kuwaombea. Uamsho unaletwa na washirika. Sema amina. Hata kama hutaki uamsho, yaani naweza nikasema leo hakuna mtu kurudi nyumbani, twende pale kwa Mrombo. Hapa tuna vyombo vingi, wa kushika magitaa, wa kushika laptop, wa kushika keyboard manini. Hebu twende pale kwa Mrombo, tunaenda kupiga injili. Hata kama ulikuwa jambazi, hata kama ulikuwa kahaba, lazima ukishaokoka unapeleka habari njema kwenye ufalme wa Mungu. Kuna mtu unaongea naye? Kuna mtu unaongea naye? Uamsho sio jukumu la mchungaji. Jukumu la mchungaji ni kukuelekeza. Jukumu la mchungaji ni kukufundisha. Jukumu la mchungaji ni kukulisha chakula kizuri cha wewe ustawi kiroho na uongezeke. Nikiona wanafunzi waongezeke, nikiona wewe unayefundishwa haubadiliki, maana yake yanaingilia hapa, yanatokea kule. Utaona ni kwa nini wanafunzi wanakuwa kanisani, mwalimu anafundisha ni kama hilo neno linapenya, lakini halipenyi.
Ni kwa nini hawa watu hawashiki? Nitakwambia ni Wakristo wa namna gani. Haleluya. Nitakwambia ni Wakristo wa namna gani ambao unawafundisha hawashiki. Lazima tujue ni watu wa namna gani. Nitakwambia. Amina. Nitakwambia. Nitakueleza. Nitakueleza. Kwa hiyo nimekwambia uamsho sio jukumu la mchungaji, uamsho ni jukumu lako wewe. Kila aliyopo kanisani ana jukumu la kuleta uamsho ndani ya kanisa, ndani ya mtaa anakoishi, ndani ya kijiji na sehemu yoyote. Mmoja amenielewa hilo jukumu la kuleta watu kwa Yesu. Usingizi wa kiroho unafanya kanisa lichelewe. Mathayo 25 mstari wa 5, naomba nisomee mtumishi pale. Nimesemaje? Usingizi wa kiroho unalifanya kanisa lichelewe. Kama hawa ni wana maombi, hawajui nafasi yao kama wana maombi, ni muda gani wataenda kanisani kuomba? Kama ni waimbaji, hawajui muda wao wa kwenda kufanya mazoezi, hawajui ni muda wa kwenda kufanya mazoezi, wamelala. Kama hawa ni watoaji, Mungu ameniambia hivi, mwaka huu majira haya na wakati huu hataki kuona kanisa la mabati. Tulianzia kwenye turubai, tumekuja kwenye mabati, sasa hivi amesema hataki kuona mabati. Mbona hata huku umenitia moyo, yawe ni makofi ya kinafiki, yawe ni ya kweli, umenitia moyo. Lakini huku hawajapiga hata mmoja. Tena huku ambapo wamenyamaza ndio nitaanza nao kwa spidi. Nitaanza kwa spidi. Nakwambia wewe dada nataka matofali 100. Wewe dada nataka matofali 100. Wewe mama nataka matofali 100. Wewe kaka nataka simenti 10. Wewe dada nataka simenti 10. Usiseme ha ha, hamna kicheko cha sasa. Naanza na hao hao. Kwa sababu gani? Mungu ameshakataa. Nimesema najua mmenielemea, baadaye nasema kwa nini nitangaze? Acha niwaambie. Mungu hataki nini tena? Unajua wakati tumejenga hapa jengo la kwanza, nikamwambia Mungu, tukimaliza mwaka sitaki kuona hili turubai. Mwaka ulipofika hivi, alikuja kimbunga kilitokea hapa. Upepo ulikuja wa kisulisuli, ukararua ile yaani ukararua ile turubai lote. Ghafla namwambia Yusufu, turubai limechanika. Anasema sasa tunafanya, kaambia mimi sijui. Kumbe ni yale maneno ya kinabii. Yale maneno ya kinabii niliyomwambia Mungu, sitaki mwaka ukifika. Na mwaka ulipofika Mungu ni mwaminifu, akararua yale maturubai. Mimi sijui mabati yalitoka wapi, wa huku, wa kule, wa kule, na mtu wa mbali, mara nisikia wa Geita anasema Paulo, mara nisikia wa wapi, wa Moshi, wote wakachangia, tukazungusha bati. Sasa hivi sio bati. Mwambie jirani yako, sasa hivi sio bati. Unajua bati haliwezi kurarua mabati. Lakini Mungu ameniambia hivi, imeisha huo muda. Sema huo muda umeisha. Maana yake huo uamsho umekuja kwa kina nani? Wewe ulioko hapa uliosikia hilo neno. Haijaja kwa yule ambaye wewe uliyesikia. Wewe uliyesikia. Mungu amesema hataki tena. Miaka 5 imetosha ya kututoa kwenye mabati. Ukiona jambo halibadiliki, ujue lile jambo halina nini? Halina uamsho. Wengine mnaniangalia kwa hasira, njoo nipige ngumi basi. Njoo nipige ngumi. Unajua hiyo ni nini? Ni roho ya asili ya mababu, ya ufukara, ya umaskini. Kwa sababu ukishatangaza kutoa, mioyo inanyanyuka, ile mizimu inanyanyuka. Inasema mizimu kazi yake ni kukandamizia hapo. Haitaki ubadilike. Ndio maana ukinunua kitu kipya, kama ni nguo ukivaa, unasikia kama hujafiti, unaona kama yaani hujiamini. Kwa sababu gani? Mizimu haitakuruhusu ukae kwenye nafasi nzuri. Kuna mtu amenielewa? Sema tunataka uamsho.
Alipokawia,
Alipokawia
wote wakasinzia wakalala usingizi.
wote wakasinzia. Ukiona kanisa lina usingizi mahali popote, ujue hapo mahali, ujue hapo mahali, ujue hapo mahali. Ngoja nikwambie, ni rahisi paka kuchezea kwenye majivu, lakini ni ngumu paka kuchezea kwenye moto. Nani kanielewa? Shika paka kuchezea nini? Kwenye moto. Kwa hiyo ukiona kanisa limelala, ujue adui ameshaingia ndani. Hayuko nje, yuko ndani. Bwana harusi alipokaribia, watu wakalala usingizi. Kilichofanya walale ni nini? Kilichofanya walale, endelea kusoma.
Mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Wakalala usingizi.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi,
Usiku wa manane ukawa na kelele, haya, bwana harusi ameingia,
tokeni mwende kumlaki.
nendeni mkamlaki.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao.
Wakaondoka wote, wakatengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara.
Wapumbavu, sema wapumbavu hawakosekani mahali, hata kwenye maofisi. Wewe umeajiriwa, wewe waangalie, hawajielewi. Mwingine anapiga kiroba jana, anakuja na matongotongo ofisini. Ni ofisi gani utaenda na matongotongo? Halo? Hebu mwamshe jirani yako, mwambie hivi, uko macho au umelala? Mwambie kile Mungu amesema hataki, umekisikia au hujakisikia? Na una maamuzi gani ndani ya moyo wako? Kwa sababu unaweka hazina yako mbinguni. Wapumbavu wakaenda wapi?
Basi wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo,
Wakawaambia wenzao, tupeni mafuta yenu kidogo,
maana taa zetu zinazimika.
maana taa zetu zimezimika.
Wale wenye busara wakawajibu,
Wenye busara, sema lazima uwe na busara na hekima na utii na unyenyekevu na upendo.
lazima uwe na busara na hekima na utii na unyenyekevu na upendo.
Hizo ni CV za mtu aliyeokoka, lazima uwe navyo hivyo vitu. Amen. Tupeni mafuta. Wakawajibuje?
Wakawajibu wakisema, sivyo, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi.
Wakawajibu wakasema, mafuta yetu hayatutoshi sisi na nyinyi.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie.
Shikeni njia mwende mkajinunulie.
Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini.
Ndiyo, bwana harusi akaja. Waliokuwa tayari, mwambie jirani yako, huwa kuna watu wako tayari kanisani na wengine hawako tayari.
Kuwa kuna watu wako tayari kanisani na wengine hawako.
Hiyo ni protocol kabisa. Hata kwa Yesu. Yesu alitembea na mitume 12. Kuna waliokuwa tayari na ambao hawakuwa tayari. Ndani yao walishamezeshwa tonge. Hawako tayari kwenda na Yesu. Hawako tayari kumsikiliza Yesu. Yesu alikaa na Mafarisayo wanampinga. Wanamwambia, no, awezaje mtu huyu kutuambia kwamba tutakula mwili wake? Wapo hawakosani. Pale unapofanya biashara usifikiri wote wanakupenda. Kuna wanaokupinga. Nishaona mtu, tuko mahali kulikuwa tuna tamasha sehemu fulani, mtu ameimba ameimba ameimba, mimi nilibubujika, nilishtukia nimelala kifudifudi na shangaraiza na shangaraiza, lakini nilipoamka tumekaa, akasema ana sauti mbaya linatukwaza. Mimi nilikuwa nasikia kama nakereketwa, yaani sijui hawagi mayai. Nikasema hili ni jini limekaa nalo pembeni. Hujawahi kuona umevaa, nasema kwanza ni nguo yenyewe hata hujapendeza. Hujawahi ona? Wapo watu wa namna hiyo, ndani yao wana ila ya kutosha. Umejipinda, umefungua biashara yako na unasema sasa hapa nitaanza kuchuma 1 2 3. Unamuita rafiki yako, hebu njoo uone, anasema yaani hii ni nini? Hii ni kitu gani? Unajua umepoteza muda. Yaani hapo utatoka na hasara. Na usipofuta yale maneno yanakuwa dawa. Kuna watu wana tabia ya kuua.
Kile unachokianzisha. Ndio maana jifunze kuwa na uamsho binafsi wewe na Mungu wako. Kuna mtu ananielewa? Wewe mwenyewe ndio jikubali, jithamini, jipende, ona kwamba ulipo pana vitu. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wana vinywa vya kuua na wewe umeufanya kama marafiki wako jirani yako. Sasa hawa akasema sisi afanye nini?
Wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa.
Mlango ukafungwa.
Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, utufungulie.
Ehe. Tufungulie. Tufungulie.
Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi.
Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui.
Basi kesheni.
Geukie jirani yako mwambie Mungu anakujua wewe. Una uhakika gani kama anakujua? Una alama gani? Sasa nani atamjibu mwenzake kama mmeulizana wote? Lazima uwe na uhakika kwamba huyu Yesu uliyemkimbilia anakujua na wewe unamjua.
Amen.
Kuna watu wanachanganyikiwa, anaanza wokovu leo, kesho anakuwa wa kawaida raia. Anaanza wokovu leo, kesho anakuwa mpagani kabisa, kama hajawahi kuingia hata mlango wa kanisa. Kuna mtu anaongozwa sala ya toba leo, kesho anaongozwa tena, kesho tena tena. Hakikisha mbingu zinakujua.
Amina.
Angalia walivyojibiwa. Juzi nilifundisha dalili za mikono iliyofungwa. Mikono iliyofungwa, huyu mtu anakuwa matumizi makubwa kuliko kipato anachoingiza. Tegemezi ni wengi kuliko hela ulionayo. Ndio maana jifunze kuombea watu walioko karibu na wewe. Ukitajirika tu watakushusha wewe maskini. Kwa sababu gani? Wana matumizi mengi. Hautanunua hata shati. Kila mmoja atakuletea majukumu yake. Hello? Jifunze kuombea watu waliokuzunguka. Wengine sio kwamba ni kweli hiyo cheo wanaifurahia. Umepata cheo lakini wanakung'atia jino. Wanatamani wangekushusha kuliko kukupandisha. Akasema ondoka, siwajui. Inawezekana tukatoka hapa tukasema tunaenda mbinguni kweli, tukabatika kufika kwenye mlango wa mbinguni, baadaye anasema ondoka, mimi siwajui. Baba, tulitoa pepo, anasema sikujui. Baba, sijui nilikuwa na kesha, anasema sikujui. Ufurahi kwa sababu jina lako imeandikwa kwenye kitabu cha wapi? Cha uzima. Uamsho ukiwa ndani yako utakutofautisha, utakushurutisha kufanya kile cha kimungu.
Amina.
Hata sehemu yako ya kumi haitakuwa ngumu kumpa Mungu makombo. Mwambie jirani yako, usimpe Mungu makombo.
Nimpe Mungu.
Kuna watu wanampa makombo Mungu, baadaye wakiona mambo hayaendi sawa wanarudi wanasema, mbona biashara yetu imekufa na tunatoa sadaka fungu la kumi. Hautoi fungu la kumi, unatoa makombo. Makombo ni kuwaka bajeti zako. Umepata mshahara wako au umepata kwenye kilimo chako, umepata kila kitu, unakula unakula unakula, cha mwisho ndio unampelekea Mungu. Ndivyo alivyofanya Kaini, akampelekea masaa vile vitu vya mwisho vya aibu, Mungu akamlaani. Ukitaka uamsho kwa kila jambo unalolifanya, hakikisha Mungu wako anakuwa wa kwanza.
Amina.
Halo, Mungu wako anakuwa wa kwanza.
Amina.
Hiyo familia yako Mungu anahusika nayo. Anahusika nayo. Kama Mungu hahusiki nayo, chochote utakachomwambia atakwambia ondoka, sikujui. Sema uamsho.
Amen.
Uamsho ni kuleta mabadiliko ndani ya mtu. Usije ukasahau hilo. Uamsho ni kuleta mabadiliko, ni kuondoa uchovu. Chochote kilichokuchosha ni kwa sababu hakina uamsho. Nimesemaje binti yangu hapa kutoka Nailo? Nimesemaje? We mgeni. Nimesemaje? Simama uniambie. Nimesemaje? Chochote kilichokuchosha kimekosa nini? Uamsho. Yaani ukiona unafanya biashara imekuchosha, Hakina uamsho, hakina Mungu. Uamsho maana yake ni kuwa na Mungu. Kuna watu wanafanya wao kama wao, kila kitu wanachokifanya Mungu hahusiki. Kuna watu wanafanya vitu vingine, una biashara, una uchumi, lakini angalia ulipo umeenda wapi. Wengine wana mailizi wameleta wakayaweka pale ili yalinde kile wanachokifanya. Naongea na mtu mmoja ambaye yuko rohoni sana. Mungu akusaidie kuelewa hili somo. Aina ya watu. Ngoja nimalize hapa nikuletea aina ya watu. Na hilo somo taendelea nalo jioni. Mathayo 13:25. Uamsho. Mathayo 13:25. Nisomea haraka haraka. Uamsho unamnyima adui nafasi. Uamsho unamnyima adui nafasi. Kama ndani ya kanisa kuna maombi, ni vigumu shetani kuingia kwenye hilo kanisa. Vigumu, atapitia wapi? Hawa ni walinzi wamesimama kila kona. Kazi ya mlinzi ni kuweka usalama. Kazi ya mlinzi ni kuweka nini? Usalama. Ukiona usalama hapo, mlinzi alilala usingizi. Sasa walinzi, kama neno linalosema katika Isaya 60 na ngapi? 62 mstari wa 6, anasema nimeweka walinzi kwenye kuta za Yerusalemu wasilale usiku wala mchana. Kazi ya walinzi ni kuweka usalama. Ukiona kanisa limepungukiwa, ukiona kanisa linafanya madudu, ukiona kanisa lina misukosuko, ukiona kanisa lina changamoto mbalimbali, ujue walinzi walishindwa kukaa kwenye nafasi zao. Adui kazi yake ni kuondoa sura ya Mungu. Mungu kazi yake ni kuondoa sura ya shetani. Halo, unasikia kazi ya Mungu ni kuondoa sura ya shetani.
Amina.
Kazi ya shetani ni kuondoa sura ya Mungu. Soma Mathayo 13 mstari wa 25. Uamsho unamnyima adui nafasi. Adui hawezi akawa na nafasi ndani ya uamsho.
Mathayo 13:25, neno la Bwana linasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
Ndio. Angalia kilichofanya uharibifu uingie ndani ya kanisa ni nini? Sema ni watu kulala.
Usingizi. Watu usingizi wa kiroho.
Sema ni usingizi wa kiroho. Kwa hiyo usingizi wa kiroho unaleta uharibifu. Anasema walipolala, adui hakusubiri watu wako macho, alisubiri walipolala, akaja akapanda uharibifu, akapanda magonjwa, akapanda kensa, akapanda sukari, akapanda ukimwi, akapanda mafarakano, akapanda chuki, akapanda ugomvi. Walipolala, maana walipoacha nafasi. Maombi yanamnyima adui kutenda kazi. Andika hizo point. Maombi. Maombi. Maombi ni uamsho. Ukisikia tunaenda kuombea taifa, tunaliombea uamsho. Yaani sio maombi ya kawaida. Tumeshaambia watu nje watoke waingie kanisani. Yaani nachukia hii vita. Na ndio mpango wa shetani. Watu waende kanisani lakini waabudie nje. Hawana utulivu. Wengine wanasingizia watu. Andika hiyo pointi. Uamsho umnyima adui nafasi. Pointi nyingine, kupoa kiroho unafanya adui akae madhabahuni. Halo, ukipoa kiroho unafanya adui akae madhabahuni. Yaani atakaa na wewe. Umeokoka lakini mchawi yuko naye. Umeokoka unalogwa. Umeokoka unaenda kwa waganga. Umeokoka, angalia maneno unayoongea. Umeokoka, watu wanalia maisha magumu na wewe unalia maisha magumu. Sasa wewe Mungu wako anafanya nini? Mtu aliyeokoka upate kusema maisha magumu. Kinywa kinaumba. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jifunze kujitamkia, kinywa chako ni kinywa cha kinabii. Wakati watu wanasema maisha magumu, wewe unaona nuru mbele, hauoni giza. Maana yake ukiona giza, Mungu wako ni mdogo na Mungu wako hana cha kufanya. Kuna mtu anani? Jifunze Uamsho ndani ya maisha yako. Kuna msemo anasema usimwamshe aliyelala. Inawezekana ukampeleka mtu kanisani, yule mtu akawa mstari wa mbele, yule mtu akamsikia Mungu kuliko, halafu wewe ukarudi kuwa mpagani, ukarudi kujiuza mitaani, ukarudi kuwa jambazi, na umemshuhudia mtu, umemleta kwa Yesu. Kutangulia sio chunga sana kile unachokinena, mbingu zinakiandika. Ndio maana kuna kitabu cha kumbukumbu. Chochote unachokiongea kinaumba. Jifunze kujitamkia maisha mazuri. Kwa nini unaona maisha mazuri kwa mwingine lakini kwako huyaoni? Ni kwa sababu ndani yako umekosa uamsho. Tunaenda sasa, tunaenda sasa. Kuna mtu ananielewa? Anasema panda Mungu aziakiwe.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu,
Kwa kuwa chochote. Kuna mtu hapa anauza karanga, lakini angalia maneno aliyojitamkia kwenye karanga. Kuna mtu hapa ameokoka, lakini angalia maneno anayojitamkia kwenye wokovu wake. Unajua hatuwezi kujua wokovu wako ukiwa kanisani. Tunajua wokovu wako ukiwa nje ya mazingira ya kanisa. Inawezekana kanisani mtakatifu, lakini kule mtaani wewe ni nani? Halo?
Amina.
Msiziakiwe, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa sababu ukija kanisani, hata leo hii ukitoka hapa, mwambie mimi nimekuwa na uamsho kwa kile ninachokifanya. Mimi nimekuwa na uamsho kwenye ndoa yangu, mimi nimekuwa na uamsho kwa watoto wangu, mimi nimekuwa na uamsho kwenye biashara, mimi nimekuwa na uamsho kwenye wokovu.
Amina. Amen. Amen.
Sitarudi nyuma tena.
Amina.
Jitamkie wewe kama wewe.
Amina.
Mungu anasema wewe ndio muumbaji mkuu. Mungu alitamka kwa neno na likawa.
Amina. Amen.
Kuna mtu ananielewa? Msidanganyike, apandacho mtu. Ukipanda ila kwa mwenzako na wewe utavuna ila.
Amen.
Nimesema kuvuna nini? Ila. Kuna mtu anaona ila hata kwenye familia ya mwingine. Ubaya hautaisha kwako. Ubaya hautaisha kwako. Ukimchukia mwenzako bila sababu, na chuki haitaisha kwako. Unaenda sawa sawa?
Amina.
Sema uamsho.
Uamsho.
Uamsho. Kazi ya uamsho. Na ndio maana Mungu leo amenituma tuwe na ibada, semina iende wiki nzima. Alafu nikwambie nini kitakachotokea kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Amina, pokea zaidi leo.
Amen.
Pokea maisha mapya katika jina la Yesu. Pokea maisha ya uamsho katika jina la Yesu. Mimi nataka flow sehemu yoyote ambako Mungu atakupanda. Yaani kuwa na jina, kuwa na nini? Na kibali, kuwa na upako. Hello. Jambo lingine nimekwambia, adui akipata nafasi mahali anaachilia uharibifu. Anaachilia nini?
Bwana.
Akipita mahali. Na kwa nini akipata mahali? Kitakachompa mahali, unafungulia mlango. Mlango ni nini? Unafungulia uovu. Kuna watu wanafungulia dhambi. Adui anapata upenyo, anapita na anawatesa. Kufungulia mlango, adui anapita hapo. Anasema huyu ni wa kwangu. Kwa sababu gani? Kuna siku moja nilikuwa namwombea mtu. Wakati namwombea yule mtu, akasema mimi huyu ni walali naye. Kwa sababu gani? Anasema pale nyumbani kwake ameniweka mimi, kile kiti anachokalia ni kiti changu mimi. Ha! Mtu ameweka kiti cha shetani nyumbani kwake. Nikasema amewekaje? Akasema alienda kwa mganga, akapewa dawa, akaleta pale nyumbani akaweka. Na mimi naishi pale. Na lakini namwacha anaenda kanisani, anarudi ananikuta. Sema uovu. Unaposema uamsho, inawezekana ulileta uamsho wa shetani ukaweka pale nyumbani kwako. Uamsho wa shetani. Uamsho. Hii semina itakuwa ni ya kukabidhi matunguli, makorokoro yote. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunachoma matunguli, uchawi. Yule binti ambaye alikuwa anamloga yule binti amebeba mimba, hawezi kujifungua. Kumbe mfanyakazi ndio ameleta uchawi ndani ya boma. Mara mtoto anapotea, mara mtoto anaonekana, mara mtoto anapotea, mara mtoto anaonekana. Wakati amekuja hapa binti, kumbe binti Ile kanga ndio uchawi anayotumia. Nakumbuka tulichoma hapa, wangapi wanakumbuka? Mwingine alikuwa amevaa mailizi, amevaa kama urembo, lakini vile vitu alivyovaa kumbe ndio vilikuwa vinafunga maisha yake. Tukavichoma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wiki hii, sema kwa sauti, sema wiki hii ni wiki ya kurejesha. Mungu ameamua kukusurprise. Acha kung'ang'ania hiyo kazi. Wewe mwambie Mungu na kwenye vifungo vya asili, kwenye vifungo ambavyo adui amefunga maisha yako. Kuna mmoja ananielewa? Luka 2 mstari wa 8 mpaka wa 10. Hapa lazima uombe uamsho. Omba uamsho. Uamsho unaombwa. Omba utembeleo wa Mungu. Omba utembeleo wa kiungu. Omba mtembeleo, Mungu akutembelee.
Amina.
Jioni nitaenda kwenye dalili za uamsho. Dalili ya mtu aliyeamshwa. Kama nitafundisha kidogo, nataka tumalize mapema. Jioni tuna ibada kubwa ambayo itaendana na ukombozi. Kuna familia moja nilienda kufanya ukombozi wa ardhi. Wakati nimekomboa ile ardhi, jinsi ya kukomboa ardhi kuna utofauti jamani. Nimekomboa ardhi nikamaliza, ilikuwa imekaa kwenye ndoo. Tulipomaliza nikamwambia yule mtu, hebu fumba macho, angalia ardhi yako, fumba macho. Tumekaa hivi, alafu ile ndoo iko pale ya ardhi. Nikamwambia fumba macho. Wakati amefumba macho, nikamwambia nini? Akasema nimeona watu waliokufa, mifupa ya watu. Ardhi ni ya kwake, tunaombea kwake. Na nikamwambia fumba macho, angalia kwenye ndoo. Akahamishwa katika ulimwengu wa roho. Alichoona akaona ni mifupa ya watu waliokufa. Kwa hiyo nyumbani kwake anaishi makaburi. Sema kuna watu wanaishi makaburi.
Kuna watu wanaishi makaburi.
Ukishangaa ukizaa mtoto wa kwanza anakufa, ukizaa wa pili anakufa, ukizaa wa tatu anakufa, ukizaa wa nne haeleweki. Kumbe ile ardhi ina meza, kila unachokianzisha kinakufa. Haimewekewa makatazo, roho ya kuua vitu. Ukianza tu chochote, ukianza kuuza mitumba, imekufa. Sasa aliposhtuka nikamwambia no, bado tunafanya huduma. Tukaendelea. Nikamwita mwingine, akaja na yeye, afumba macho. Alipofumba macho akasema, mchungaji, ninaomba kwanza nikakojoe. Kama Mungu alivyokuwa anazunguka bustani ya wapi? Ya Edeni, anazunguka kila mahali ni kwake, abishi hodi, anapita kila mahali. Kwa ule mzimu anasema, mimi hapa ni kwangu, ni boma langu hili. Wewe ni nani? Umekuja kufanya nini? Unajua mamlaka iliyoko hapa? Au mzimu ndio unakuambia? Mimi mchungaji, toka shetani wewe. Ndio maana wengine wamekufa wakikomboa ardhi za watu. Ardhi za watu ni hatari, unajisadaka. Ndio maana kama umekombolewa ardhi yako, kuwa na adabu, tafuta kujifunza maarifa ili ujue. Pale waliweka uamsho wa shetani, kuna kiti cha shetani pale cha miungu kila mwaka, na unajua mnakwenda kununua na mbuzi na nini, mnatandika kila mwaka, mnaenda pale. Ngoja nikwambie, matambiko mliyofanya nyumbani kwenu, yaani ile milango aliyoifanya, matambiko aliyofanya ikaja kupiga kizazi kile, ni laana. Unakuta watoto wanatembelea laana za mababu na mababu waliolipia gharama kubwa kwa ajili ya yale mashetani. Sasa watoto wanapata shida, watoto wanapata changamoto, watoto wanapita mapito makubwa, akijiuliza mbona nimeokoka, mbona sitendi dhambi na kanisani naenda, lakini mbona ile aliniachia? Unajua gharama waliotoa wazazi wako, mababu na mababu, unajua waliotoa.
Kabisa hiyo mbaya. Leo kuna manabii wa uongo, hakuna kutafuta majibu ya watu.
Amen.
Na ukiona mtumishi anakaa kwenye magoti ya Mungu kutafuta majibu ya watu, muombee, kwa sababu vita yako sio ya kitoto.
Amina.
Nimesemaje? Vita yako sio ya kawaida. Kuna miungu huko inasema na huyu atoke, na huyu ainuke, na huyu apenye, na huyu asogee, na huyu awe na jina. Kwa hiyo wanapambana. Naomba ukiwa kwenye maombi mlimani, ndio maana tunaachana na vyakula. Ngoja nikwambie, chakula kinatiisha mwili. Sema chakula kinatiisha mwili.
Chakula kinatiisha mwili.
Kuna mapepo mengine yanakuzonga kwa sababu ya mishiba. Ulishaamua kama ana. Ulishaamua. Eh? Halo. Saa nyingine mapepo yatiishe. Funga na kuomba. Sema nataka nikujue wewe Mungu. Nataka nikuone. Sitoki kwenye magoti yako hadi mpaka nimesikia sauti yako inasema nini. Hili tatizo nimechoka. Lakini wewe unatoka kabla mayai hayajawa vifaranga. Ndio maana unakosa watoto. Watoto ni nini? Ni baraka. Yaani leo hii umemwambia mtumishi jambo lako, saa hiyo hiyo umeshalisahau, hauna hata habari. Yaani yeye ndo anakukumbusha, unakumbukaga uliambia kuambia jambo fulani. Hivi ni haupo tena. Hello.
Amen.
In the name of Jesus. Kuna kapointi natamani ukajue. Dalili ya uamsho. Dalili moja ya uamsho. Nikisoma hiyo nitafunga tuingie kwenye maombi ili tukaribishe ibada ya pili, ukale urudi. Na unasema tukianza ibada ya pili, jamani, ni ya wote, kwa sababu ufumbuzi ni wa wote. Hapo ndio nitakutajia aina ya watu, aina ya watu. Hapo ndio nitakwambia ni wapi ulifungwa, aina ya watu. Dalili ya uamsho. Dalili namba moja ya kwamba kuna uamsho, namba moja ni majukumu. Dalili ya kwamba pale kuna uamsho, dalili ya kwanza ni nini? Majukumu. Sema majukumu. Tumepewa jukumu moja. Tumeshasema tumepewa jukumu gani hapa? Chorea ramani jinsi ya kuweza kujenga, na tukianza huku ndio tutakuja kuweka kanisa. Ndio maana hata mnaona wangapi walichangia hela zao zile za tiles hamjaziona? Yes, mko wengi. Nyanyua basi, fanya hivyo. Mimi nawapendaga mnaofanya hivyo. Fanya hivyo basi. Wow. Unaona mko wengi. Kuna tiles kama 12 au 15. Sio kasema si upige hata makofi. Nikwambie mahali hapa ni pazuri, location ni nzuri. Uamsho ni nini? Majukumu ni nini? Utekelezaji. Mtumishi Moses, nina hela yangu hapo. Wakati nina Mungu ananipa ujumbe akanipa na vyanzo. Nina 150,000 ya kuleta matofali. Kama umefika. Amina. Dalili ya kwamba kuna uamsho ni majukumu, na majukumu ni utekelezaji. Ndani ya hii semina utaona tofali zangu zinashuka hapa ti. Utaona nondo zinashuka ti. Utaona mchanga unashuka ti. Utaona kokoto zinashuka ti. Yaani hatutachelewa. Watu hawaamini. Sema mimi ndo mwamba. Sema mimi ndo Petro. Juu ya mwamba huu nalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatakushinda. Amen. Na ngoja nikwambie, usisubiri mchungaji akunyanyue, kwa sababu nyumba ulio nayo haukuweka harambee au uliweka harambee. Simama karibu.
Uamsho ukija umebeba nini? Majukumu. Majukumu ni wewe ufanye. Hakuna Mchina wala mzungu. Wewe nikwambie, hakuja mzungu wala Mchina kununua hiki kiwanja. Mmenunua nyie na kujenga mnajenga. Amina. Wewe kuwa na mawazo kama hivi, tutamjengea nyumba ya heshima Mungu, tumwekee Mungu sehemu ya kuweka nini? Miguu. Ona nyumbani kwako kuna sehemu ya kuweka miguu. Sehemu ya Mungu anayeweka miguu ni wapi? Ndio hapa. Hazina yako ili sema kuna zawadi yako. Ambia baba zawadi tena, akaniambia wote ambao waliweka hazina zao wakati tunajenga kanisa. Unajua tulikuwa hatuna kanisa. Tulikuwa tunaenda ukumbini tunakodi ukumbi. Yaani tunakodi ukumbi, tunadeki, tunamaliza, tunaweka wakfu, tunaabudia pale. Tukimaliza kuabudu kama ni mchana, jioni watu wanaingia wa disco. Ndio kuna maisha tulikuwa tunaishi. Nyie msioni hapa mmeshapata eneo. Kuna watu hawana maeneo, tena makanisa makubwa hawana maeneo.
Wengi.
Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo wanakodi ukumbi, wanakodi hoteli. Asubuhi wanaweka wakfu, wanapatengeneza, wanapamba, wanaweka na msalaba pale, wanamwabudu Mungu. Jioni unakuta ni disco, watu wanaendelea, kila kitu kinaendelea. Sasa Mungu akanambia, ninakwenda mtumishi wako. Mtumishi wetu alikuwa ametoka Kongo. Alitetea yule mtumishi ni fighter. Kiwanja tulikuwa tulinunua, alafu watu wakaisoma ndio wanaanza kuchimba msingi. Unaona huu ndio mtaji ulionayo. Hao ndio watachimba nini? Mwanangu amefanya huko huko. Mwanangu, wewe ni bilionea. Simekwambia nyota yako inatumika na nyota yako inang'aa hapa hapa.
Amina.
Umeona, huu ndio mtaji wako mzee. Hawa ndio watachimba nini?
Msingi.
Msingi. Waorozeshe wakina Boazi, wakina nani wote, wakina Joseph. Rudisha. Rudisha. Unabeba nini? Zege na karai. Wewe mwenyewe. Mimi hapa nimepungukiwa na nini? Nawauliza, nimepungukiwa na nini? Tulikuwa tunapanga hivi. Unaona, tulikuwa tunajipanga hivi tena wa mama. Tunajipanga hivi, alafu kiwanja chetu tunakwambia tulikuwa hapo barabarani. Kwa hiyo watu wakipita na magari, unaona wanasimamisha magari. Tu wanaona anakuja anakuja. Ongeeni na Elia wanamuitia Elia amelala zake, akaja akamwambia Elia, angalia maadui wanatufuata ni wengi sana. Elia akamwambia nyamaza, wala usiogope. Hivi unajua majitu yaliyotuzunguka? Hivi unajua majeshi yaliyotuzunguka? Hivi unaona? Akamfunua macho kidogo hivi, akamwambia utafuta kwa damu ya Yesu. Dalili ya tatu ya uamsho, dalili ya tatu. Lakini sasa hivi isha habari. Hizo ndio habari za shetani. Anasema nyamaza kimya. Ukiona hauna msisimuko kwenye jambo la Mungu, umeshanyang'anywa uamsho. Ukiona mambo ya Mungu kama hivi tunavyohubiria uamsho, unasikia kujisikia vibaya, ujue kuisha habari, adui ameshakushughulikia. Hizo ndio dalili za adui kumshughulikia mtu, ni kumnyang'anya utendaji kiungu kwa Mungu. Kwa sababu kile unachofanya kwa Mungu ndicho kinaleta udhihirisho kwenye maisha yako. Kile unachompandia Mungu ndicho atakachopanda na yeye kwenye maisha yako. Tusimame. Nimekwambia dalili ya nne ni nini? Utafanya kazi ya nani? Ya Mungu. Hiyo ni dalili ya kwamba Mungu amefanya nini? Ameshakuwa na wewe.
Miguu. Kwa hiyo dalili ya nne ya kwamba umeamka kiroho, utakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Ukiona ya Mungu hayapendezi, utataka wewe uyapendezeshe. Ukiona mambo ya Mungu yamelala, utataka mambo ya Mungu yaamke. Huo ni udhihirisho ya kwamba umeamka kiroho. Kamata sadaka yako. Tutaendelea jioni. Tutaendelea jioni na hii semina. Inamvusha mtu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nilikuwa nikamfanyia huduma leo, lakini nikiwa katikati ya maombi, Mungu aliniambia hiyo familia inahitaji ijifunze kwanza nini maana ya ukombozi, na siku ukimaliza kufundisha utakwenda kuikomboa ile familia. Nilionyeshwa vitu vikubwa sana ambavyo nikikufunulia wewe unaweza ukakimbia. Kwa hiyo Mungu akanisemesha ya kwamba kwanza wahudhurie mafundisho, alafu theni utakwenda kuikomboa hiyo familia. Tusimame wote. Ukiambiwa kusimama ni kusimama, sio kukaa. Tii maelekezo ili ukamuone Mungu. Jesus. Sasa Mungu